Ni mkutano wa 10 kikao cha 5 cha Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo bunge limepokea na kujadili taarifa za kamati mbili, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, ambapo wabunge wameibua hoja mbalimbali kupitia taarifa hizi mbili, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Kazi ya serikali ni kuwajibika kwa wananchi wake. Kazi ya serikali ni kuwajibika kwa wananchi wake. Sielewi ni kitu gani kinafanyika kwenye jambo la NIDA, mimi sielewi mpaka leo. Toka 2012 mpaka leo miaka 11, vitambulisho vya taifa NIDA ni asilimia 32.08 ambayo imekamilika. Kwa mujibu wa taarifa zilizoko hapa za kamati, watu waliotegemewa kuandikishwa ni milioni 34 80,610, na walioandikishwa na kupewa vitambulisho vya namba, yani kwa maana kupewa namba, ni milioni 16,634,720. Maana yake watu milioni 14,445 mpaka leo haijulikani wana namba wana nini. Lakini waliopata vitambulisho ni milioni 10,230,710 na 900 milioni 9 na laki 4 na 4 hawajapata. Hiyo ni asilimia 30 kama hesabu iliyoko hapo. Sasa mimi najiuliza, vitambulisho vya NIDA ndio maisha wa Tanzania sasa hivi. Yaani kila kitu leo ni NIDA, kila kitu ni NIDA, uende benki, uende kila mahali. Sasa najiuliza, hivi sustainability ya vitambulisho vya taifa ni ipi sasa? Kama milioni 34 imeshindikana, je, tukisema watu 12, watu wenye umri miaka 18 mpaka 85, pengine milioni 50 vitatengenezwa vitambulisho vya taifa kwa miaka mingapi? Hasa nashindwa kuelewa, hivi kitambulisho kimoja cha taifa ni bei gani ambayo inaweza kutosha kwamba tukasema tunatoa bilioni 3 au trilioni 3 tukamaliza tatizo la vitambulisho vya taifa kwa hao watu 34? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata zangu, kwenye kata ya Mgeta, kata ya Salama, kata ya Mihingo, kata ya Hunyari, kata ya Hunyari na kata ya Nyamang'uta, Nyamswa, Mihingo zote na asilimia 25 tu wamepata vitambulisho. Kuna kata moja ya asilimia 3 hamna vitambulisho vya taifa. Na ni wimbo umekuwepo, wimbo, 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 wimbo. Tutawimba mpaka lini mwenyekiti? Watu wanadai vitambulisho vya taifa mpaka lini? Na taasisi zipo na fedha wanasema walishatoa zipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kutoa ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wale ambao tumeandikisha vitambulisho vya taifa kwenye wilaya zetu na kwenye majimbo yetu.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natoa ushauri kwenye majimbo yetu kwamba serikali sasa iangalie kila jimbo kwa kila halmashauri ambazo imeandikisha vitambulisho vya taifa idadi kiasi gani, wajue kwamba ni kiasi gani cha vitambulisho vya taifa ambavyo havijatoka, waende watoe huko huko vijulikane, na bajeti ijayo au bunge linalokuja tuambiwe sasa hili swala la vitambulisho vya taifa lina mwisho wake, ni lini litaisha sasa? Kwa sababu sasa imekuwa kesi. Mheshimiwa, hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina vitu vidogo vidogo vinaishi masoto, watu wanahangaika huko. Tukubaliane sasa hii kazi inaisha lini mwenyekiti? Nadhani maazimio yaje hapo, watuambie hii kazi inaisha lini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende jambo lingine la mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kama tunadanganyana au tunaangalia taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na COVID 2019, nchi zote duniani uchumi wao ulishuka kuanzia asilimia 2 mpaka asilimia 7 wote. Na mfumuko wa bei nchi yetu ya Tanzania uko nafuu kidogo, uko nafuu. Sijui kama tunaangalia hivi, hatuangalia au tuna matatizo. Mfumuko wa bei kwa Tanzania unalinganisha na nani unaposema ni mkubwa? Kwa sababu uchumi ukishuka lazima kuwe na mambo kama hayo. Mimi niseme tu kwenye uchumi wa sasa, kwa mfumuko wa bei nchi yetu ni nafuu ukilinganisha na nchi zingine. Tunatazama leo hakuna mtu anadanganywa. Uko wazi hiyo. Hakuna haja ya kudanganyana hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa shauri kwa hilo kwamba mfumuko wa bei kwa nchi yetu mara nyingi mnasema ni vyakula. Najua hali ikienda vizuri kama ninavyoiona kwenye maeneo ya maeneo mbalimbali kwenye halmashauri, vyakula vitakuwepo, bei ya chakula itashuka. Lakini kuna kitu nakiona Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio mchumi, lakini wachumi wako humu wataniambia hivi, kama tuna ujenzi wa miradi mikubwa, tuna ujenzi wa mradi mikubwa kama mradi wa Bwawa Mwalimu Nyerere, mradi wa reli, Bandari, vituo vya afya, hospitali na barabara na miradi mingine mingi mikubwa. Kama tunayo miradi mikubwa inayochukua sementi kwa wingi sana, inayochukua nondo kwa wingi sana, inayochukua mabati kwa wingi sana, inayochukua misumari kwa wingi sana, hivi tunategemea mfumuko wa bei kwa vifaa vya ujenzi utashuka? Hauwezi kushuka. Kwa akili mimi ninavyoiona ni kwamba lazima sasa serikali itengeneze mpango maalum wa viwanda ambavyo vinazalisha sementi kwa ajili ya miradi mikubwa na viwanda ambavyo vitabaki kwa wananchi. Vinginevyo kama ni hivyo viwanda vitakuwa vyote, kwa sababu vina bei, au miradi mikubwa ina bei kubwa au ina nafuu kuchukua kwa haraka zaidi, watauzia kwenye miradi mikubwa, wananchi wataendelea kuhangaika na bei kubwa. Kwa hiyo tuangalie ni viwanda gani vinazalisha kwa wingi na vizalishe kwenye kiwango kinachotakiwa ili wananchi wabaki na sementi na miradi mikubwa ibaki na sementi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kwa hilo naomba nishauri serikali ione namna ya kufanya kwenye jambo hilo. Swala lingine ambalo nilikuwa nazungumza ni deni la taifa. Ni kweli deni ni himilivu kama tunavyoambiwa, lakini himilivu mpaka lini? Ni nani atakuja kupata burden ya deni? Ni lazima tujifunge mikanda kuona deni ile linakuwa kama linakuwa kwa kasi, tuone namna ya kulipunguza. Lakini mimi sio mchumi pia, ila nitaka kushauri kwenye eneo hilo. Kwa mfano kama leo tunalipa madeni kwa bilioni 9 au trilioni 9 au bilioni 9 kwa mfano, alafu tukakopa deni la masharti nafuu, tukawa tunalipa kwa bilioni 4, alafu bilioni nyingine ile kwa ile deni tuliokopa kwa masharti nafuu tukalipa ile ambayo ina masharti magumu, alafu tukabaki na salio labda kwa mwezi tukawa tunalipa bilioni 4 badala ya kulipa bilioni 9. Kwani hapo Mheshimiwa Mwigulu wewe unaonaje hapo? Kwa nini tuwe na madeni makubwa kiasi hiki? Tuone madeni makubwa yenye masharti magumu, tukope madeni ya masharti nafuu tulipe. Tuservice ile deni ambalo lina masharti magumu, alafu tulipe leo ambalo lina masharti nafuu ili tubaki na akiba ambayo tutafanya kazi nayo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.